Usafiri jijini Dar es Salaam, na hii hasa, hebu sikilize hii. Baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam waishio pembezoni mwa jiji wameliomba shirika la usafiri Dar es Salaam UDA kuongeza idadi ya mabasi ili kupunguza adha ya usafiri wanayokumbana nayo.
Leo kamera ya TBC imeshuhudia baadhi ya watumiaji wa usafiri huo kutoka kituo cha Kivukoni kwenda Mbagala wakigombania mabasi kwa kupita madirishani, huku wengine wakilazimika kutumia mlango wa dereva kuingia ndani ya basi hilo kwa kile kinachoonekana kuwa idadi ya mabasi 6 waliopangiwa kutoa huduma ya usafiri katika njia hiyo hayatoshi. Mtazamaji, hebu shuhudia mwenyewe hali ilivyokuwa katika kituo hicho cha basi.
Wananchi wanapata shida sana, foleni, wanapata mabasi kwa soko wakati, wanajaa sana kituoni. Basi inapofika wanaigombea kama hiyo unavyoona ilivyofika. Kwa hiyo wanakaa muda mrefu sana. Sasa hivi hawa watu wa Kimara wana nafuu, japokuwa wanapata usumbufu kwenye kukata tiketi, lakini akiingia kwenye ile basi, wanapopata nafasi ya kuingia kwenye ile basi, wana dakika 20 tu kufika Kimara.
Usafiri wetu mgumu sana, tunapata shida kweli. Kupanda gari na unakuta mtu hadi unaumia, unarudi umeumia kwa ajili ya usafiri.
Yaani tatizo sasa limekuwa kubwa sana. Yaani asubuhi natoka kule, yani watu ngumi. Sio mabasi kugombea, yani ngumi kabisa. Ngumi jinsi ilivyogombea magari.
Pili tunapata tabu sana. Watu wa Mbagala tunakaa karibuni lisali mbili hapa kituoni, tunangojea usafiri tu, magari hayapatikani.
Asubuhi magari kidogo inakuwa afadhali, hapa jioni ndio inakuwa mitihani. Jioni inakuwa mitihani.
Siku moja alitaka kugongwa mtu kwa gari, kwa sababu karukia ngazi kaikosa, kaanguka chini, tairi linakuja masulia dereva alikuwa kashapoza tayari, lakini vinginevyo ingekuwa ajali yani. Kwa matatizo kweli ndugu.
Yaani tunalazimika mpaka kupandia madirishani ili tuweze kuwahi kwenye biashara zetu. Kwa hiyo ni yetu serikali tuongezee magari, yani tunapata sana tabu.